Mtazamaji wangu, basi kama ilivyo ada, ukiniona ujue kuna jambo. Basi ni mimi yule yule mkurugenzi wa Teta New Brand. Leo ninakuja tena kivingine, lakini kabla ya yote, hebu chukua mawasiliano yangu haya hapa. Mawasiliano yangu haya, utapata namba za simu, utapata na mitandao yangu mingine ya kijamii. Basi leo hii mimi nakuja kitamaduni zaidi. Unajua nakujaje? Angalia mavazi ambayo nimevaa leo. Mimi leo niko katika kitamaduni, ni mavazi ambayo nayabuni mimi mwenyewe. Niko katika hereni za kitamaduni, nipo katika mkufu wa kitamaduni, nipo katika bangili za kitamaduni. Huu ni uasilia. Najua watu wengi tunapenda vitu artificial, hata mimi mwenyewe napenda vitu artificial, lakini pale unapokuwa umeamua kuvaa kiasili, hakika inapendeza zaidi. Basi leo mimi nawaonyesha kazi zangu za mikono. Kama nilivyosema, mimi ni mbunifu wa kazi mbalimbali za mikono na za cherehani. Basi leo ninakuja kwa ajili ya kuonyesha ubunifu wangu wa hereni, pete, bangili, mikufu. Hii yote inatokana na vifundo. Yaani hii ni nut decoration, ni urembo ambao ni wa vifundo uliofanywa kwa kazi za mikono. Ninafanya mimi mwenyewe hapa hapa kiwandani kwangu Kibaha Misugusugu. Ni urembo mzuri sana ambao umetokea kupendwa na watu wengi. Unajua uzuri wa urembo huu ni urembo ambao unaupachika bila wasiwasi yoyote. Unapokuwa umemechi katika rangi mbalimbali, basi unauchukua na kuuvaa kirahisi sana, na ni washable, inafulika. Kwa hiyo ni urembo mzuri ambao nimeubuni mimi mwenyewe kwa kazi za mikono. Basi leo hii nilikuwa napenda kuwajulisha uwezo wangu wa kutengeneza kazi za mikono. Viko mahali hapa hapa Kibaha Misugusugu, kiwandani kwangu, karibu kabisa na Checkpoint. Urembo huu pia unaweza ukamechisha katika rangi mbalimbali. Unaweza ukamechisha katika rangi mbili, kama hapo unavyoona mkufu, heleni, pete, unaona? Na ni vitu ambavyo vinavalika kwa urahisi kabisa. Unaweza ukavaa katika kidole chochote tu. Unaona? Ni herini ambazo unaweza ukapachika na herini nyingine ukapendeza. Ni mkufu ambao unaweza ukavaa ukamechisha katika hali mbalimbali. Ni not decoration, ni ubunifu wangu. Kama nilivyosema, mimi ni mbunifu. Mimi ni malkia wa ubunifu. Basi nadhani utakuwa umefurahia ubunifu wangu wa leo. Kama nilivyosema, utawasiliana na mimi katika mawasiliano haya hapa. Basi nitafurahi sana kama utajumuika na mimi katika kunipigia simu na ukajua ni jinsi gani tunaweza tukashare mimi na wewe katika urembo huu wa kitamaduni zaidi ambao unaweza ukavaa nyakati zozote, iwe ni usiku, iwe ni mchana, iwe ni ya kutokea, iwe ni ya kuendea bichi. Ni mzuri sana kama ulivyoniona mimi nilivyopendeza, niko katika culture zaidi. Basi asanteni sana. Kama nilivyosema, ziko kwa wingi sana, nafanya mimi mwenyewe kwa mikono yangu na ni kwa matilio maalum. Asanteni sana tena, ninawapenda kweli kweli.